Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, katibu wa mufti, washekhe mliopo, makatibu wote kwa ujumla, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ufupi, kwanza sisi tumependezwa sana kuhudhuria katika wilaya hii ya Uyui katika mkoa huu wa Tabora na katika eneo hili ambalo leo linasomeka kuwa ni eneo la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linalosimamiwa na wilaya ya Uyui na mkoa huu wa Tabora. Kwa maelezo au kwa kusikia kwa haraka haraka, nasikia pana eka 90 hapa, ekari 90 ni zaidi ya 90, wamesema namna hiyo.
Naam. Zaidi ya 90. Naam.
Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tumeliona mmelifanya, na sisi kama makao makuu tunawapongeza kina baba na kina mama kwa juhudi za kufikiria swala la maendeleo ya Uislamu katika eneo hili la mkoa wa Tabora. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na tuendelee kuyatumia matamko yetu yale matatu ya jitambue, badilika, wacha mazoea, yenye tafsiri na maana ya kwamba sasa umefika wakati wa kujitambua kwamba Waislamu wanahitaji maendeleo. Umefika wakati wa kubadilika kutoka katika hali ya zamani ya kukaa tu bila kufikiria maendeleo, sasa kufanya shughuli za maendeleo. Na umefikia wakati sasa wa kuacha mazoea. Zamani kwa tumezoea kwamba Uislamu maana yake ni kuwa na msikiti mdogo, kusali swali kidogo, maliza kusali swala zetu tano na nini, tunaendelea na shughuli zetu za kawaida. Lazima tuache mazoea kwamba hata Uislamu unahitaji maendeleo na inahitaji kuhudumiwa, kama vile mtu ambavyo nyumbani kwake anahitaji kuhudumia familia yake, kujihudumia yeye mwenyewe na familia yake na kila kitu chake, wanawe, wajukuu, anahitajika lazima awahudumie. Basi huo huo auone ndio wajibu vile vile juu ya Uislamu, kwamba Uislamu nao unataka kuhudumiwa na kuangaliwa, unataka kutengenezwa Uislamu, unataka kusimamiwa, kujengwa misikiti mizuri inahitaji uwezo, kujengwe vituo vya watoto kusoma kama haya tuliokuwa nao inahitaji uwezo. Lazima tujenge uwezo, na uwezo tutapata katika miradi kama hii. Na mradi huu wa ufugaji wa nyuki ni mradi mkubwa sana, maana hata rafiki yangu Waziri Mkuu mstaafu Mzee Mizengo Pinda katika jambo alikuwa akinieleza na kunishawishi ilikuwa ni masuala ya asali, na yeye na shughuli hizo kubwa sana kule kwake. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa, ninawapongeza kwa kufikiri mradi kama huu. Na zamani ilikuwa Waislamu wakijaribu kufikiri vitu vya maendeleo, watu wengine wanashangaa, wanashughulika masuala ya nani siku hizi? Dini wameacha, yaani kushughulika na masuala ya kipato tu. Watu wengine wanashangaa, Waislamu siku hizi watu wa biashara. Wewe nani amekwambia kwamba Waislamu sio watu wa biashara? Waislamu ndio wenyewe wa biashara, kwa sababu mtume wao alikuwa ni mtu wa biashara, na mitume yote ilikuwa watu wakifanya shughuli za biashara na shughuli nyingine. Kwa hiyo mambo ya maendeleo katika Uislamu mambo yenu. Kwa hiyo nyinyi mmejitambua na nyinyi kweli mnaendelea kubadilika na mnaendelea kuacha mazoea. Huu mradi Mwenyezi Mungu aubariki, uweze kuwa na mafanikio makubwa, na kila mnapopata fikra basi muendelee na kubuni miradi mingine.
Amin.
Watoto wetu hao wanahitaji kusoma, wasome elimu ya dini, wajue dini yao inasemaje, dini yao ikoje, alafu wasome dunia yao, wasome elimu ya dunia hii ambayo inawasababisha kuwapeleka shuleni, elimu ya secular, elimu ya mazingira, ili wajue ulimwengu. Tuje tumpate hapa waziri, tumpate daktari, tumpate injinia ambaye kasoma dini, anajua Uislamu wake, ataugombania Uislamu akiwa waziri, ataugombania Uislamu akiwa injinia, ataugombania Uislamu akiwa daktari. Tuwe na hospitali za wakina mama. Wakina mama hakuna hospitali zao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wanakwenda kutibiwa na watu tu ambao kwamba sio, hawajui hata sheria za dini wala nini, wanawachezea chezea tu. Hii lazima tuondoshe unyonge, ni udhalili. Afu Waislamu mmekaa tu mnaangalia udhalili mkubwa kama huo, nyinyi mnaangalia tu hivi hivi bana. Lazima mambo hayo yafanyike. Wakati ninaeleza mimi mambo ya kujengwa kwa hospitali ya rufaa ambayo itakuwa ina maadili ya dini na maadili ya Kiislamu. Bwana mmoja ni askofu yule rafiki yangu ninapozungumza, asema hata mimi mke wangu atakuwa anakuja kutibiwa hapo, kwa sababu ya kuangalia maadili, kuangalia kwamba lazima yapatikane maadili, lazima walindwe wakina mama. Watalindwa vipi?
Lazima tuanzishe miradi, tupate pesa, tupate uwezo, tujenge hospitali, tuweze kuajiri madokta wa kina mama waende wakafundishwe, tuwapeleke kusoma hapa hata nje, tuwapeleke India wapi, wakirudi wawe madaktari watibu wakina mama. Kina mama wao kivyao na sisi tutibiane kivyetu huko. Labda katika mambo mengine mengine, mambo ya uzazi, mambo ya nini, hadi masala atakiwa lazima atibiwe kina mama na wenzao. Sisi tunashindwa kuwakomboa mpaka sasa hivi hatujaweza kumkomboa mwanamke. Mpaka sasa hivi hatujaweza kumkomboa. Tumewaachia tu wanatibiwa ovyo ovyo tu na nini. Na madaktari wetu wengine hawana adabu, wengine hawana nini, hawana maadili, wanafanya michezo michezo tu. Tushaziona kesi nyingi sisi ambazo zinatokea kutokana na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na ari, kuwa na hima ya kuweza kuwakomboa kina mama, lakini hatuwezi kufikia huko kama hatuna uwezo, na uwezo hauwezi kupatikana kama hatubuni miradi. Na miradi ndio hii miradi ya nyuki na miradi ya mambo mengine. Ndio maana ninawapongeza kwamba sasa mmeingia katika ile swala letu la jitambue, badilika, wacha mazoea. Inshallah, kwa sababu wakati wetu ni fupi, na mimi nitaka kupata baraka kuzungumza na nyinyi Waislamu wa hapa na wananchi wote kwa ujumla wa hapa, wakina baba na wakina mama. Niwashukuru na niwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awawezeshe waendelee kusimamia Uislamu na msimamie maendeleo, na maendeleo ni mambo makubwa sana. Lakini msisahau kuchanja, msisahau kuchanja chanja hivi mambo haya ya corona. Kuna corona sasa hivi, lazima tuzilinde afya zetu, tuchanje chanje hivi kwa ajili tuwe na afya, tuendelee na hii miradi. Mtume anatuambia la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asaba fa in kana la mahala falyaqul allahumma ahyini idha kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Hii ni hadithi ya Mtume, tafsiri yake ya jumla jumla anasema asitamani mmoja wenu kufa, mpaka hapo kamata kwamba kumbe kufa hakutakiwi mtu atamani, haitakiwi mtu atamani nini? Kufa kwa jambo lililompata lolote lile, kwa njaa, kwa nini, asitamani kufa, asitamani kabisa kufa. Hapo unajifunza katika kipengele cha mwanzo cha hadithi ya Mtume kwamba ala, kumbe kufa hakutakiwi. Na ndio maana katika Uislamu mtu akijiua anakufa kafiri, anaingia motoni saa hiyo hiyo. Tunaelewa na uzuri wa Uislamu? Yaani mtu katika Uislamu akijiua, kanywa sumu, kafunga kamba, akajinyonga mathalan, akatengeneza sababu yoyote, atake kwenda barabarani, mimi nataka nigonge na gari, gari likaja likamgonga, akafikiri kwamba anawahi kwenda akhera, akajipunzikie, anajidanganya huyo. Unakufa kafiri, na baada ya kutoka roho tu motoni. Ndio kitu unachokutana nacho, moto. Kwa sababu gani? Umejidhuru, umejiua. Mwenyezi Mungu hataki watu wajiue. Sasa ugonjwa wa corona ni ugonjwa mbaya sana, ni ugonjwa ambao kwamba ni jaiha, ni janga kubwa la kilimwengu, linamaliza, linavuna roho za binadamu. Lakini kuna namna ya dawa tunaambiwa, namna ya kufuata maelekezo ya matibabu ya matibabu madaktari na taratibu za Wizara ya Afya. Lakini wakati huo huo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake, yeye na viongozi wake wote wanaomsaidia, wameamua kuleta chanjo kwa ajili ya kutaka kulinda afya za Watanzania. Ukikupata ugonjwa ushafanyiwa chanjo, madhara yake yanakuwa madogo sana, hayakupelekei mpaka kuangamia, inakuwa ni mambo madogo madogo tu hivi. Lakini ikiwa hujachanja akikupata, basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa baina baina, baina ya kuwa hai na baina ya kuondoka. Kwa hiyo kwa sababu chanjo ipo na Mtume ametufundisha tusijidhuru, inakupelekea vipi Muislamu unakuwa huchanji? Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Pamoja na kwamba kuchanja ni khiari, lakini katika mambo mawili, moja bora, moja sio bora, unatakiwa uchague nini Waislamu?
Bora.
Sasa bora ni kuchanja. Wallahu waliyu tawfiq.
Mheshimiwa Mufti, itakuwa ni vizuri zaidi uwatambue viongozi wa hapa, Sheikh wa wilaya.